Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nina taarifa njema, naenda kukufundisha ndoto 9 ambazo ukiziota hizi jua utakuwa tajiri. Ndoto 9 ziko kwenye Biblia au za kibiblia ambazo ukiziota jua utakuwa na uwezekano mkubwa wa kuja kuwa tajiri. Ndio maana ukisoma maandiko matakatifu, ukisoma Ayubu sura ya 33 mstari wa 13 hadi 16, Mungu mwenyewe anakuambia kwamba majibu ya maombi yako huwa anayatuma kwa njia ya ndoto na kwa njia ya maono, na au usingizi mzito kitandani ukiwa umelala, ndipo huchukua mafundisho yake na kuyatia muhuri. Sasa usipokuwa na ufahamu, bila kujua, bila kufahamu, basi utatembea gizani na majibu ya mambo yote ambayo Mungu anakuwa amekujibu unakuwa huwezi ukajua. Sasa nataka nikutajie ndoto 9. Ukiota hivi vitu 9, jua utakuwa tajiri mkubwa sana. Ila unachotakiwa ni kuongeza kasi ya kufanya kazi na kujituma, kwa sababu mafanikio na ndoto na kufanya kazi lazima viende sawa ili uweze kufanikiwa. Ndio maana maandiko matakatifu anakuambiaje, mkono mregevu hauwezi ukafanikiwa. Lakini anakuambia pia maandiko anasema kwamba asiyekuwa nacho na hata kile kidogo alichonacho atanyang'anywa. Lakini Yesu mwenyewe anasema kwamba mti usiozaa matunda utakatwa na kutupiliwa mbali. Kwa sasa ukiota haya, jua una uwezekano mkubwa sana wa kuwa tajiri mkubwa. Kitu cha kwanza kabisa, unapoota samaki fish, ina maana gani? Ukiota samaki jua ni saini ya utajiri lakini na maendeleo. Ndio maana Yesu alipokuwa akifanya muujiza wake akiwa akifundisha, aliamsha samaki wawili na vipande vya mikate 5, akavibariki vikaongezeka vikazaa. Kwa hiyo kumbe samaki, na maana ukiota samaki ni uwezekano mkubwa wa kuongezeka. Lakini pia Mungu akasemaje, mtatawala samaki wa baharini. Na maana kumbe samaki kama ni wa baharini, ina maana wamebeba utajiri, wamebeba mafanikio. Nataka nikusomee pia neno hili kutoka Mathayo sura ya 17 mstari wa 27. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anasema, lakini tusije tukawakwaza, enenda baharini ukatupe ndoana, ukatwae samaki yule azukaye kwanza, na ukifungua mdomo wake utaona shekeli, chukue hiyo ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Hapo Yesu alikuwa akimwagiza Petro aende baharini akavue samaki wa kwanza atakayezuka, akamfungue mdomo akatoe shekeli. Shekeli ilikuwa ni pesa ya kulipa kodi. Kwa kumbe unaona jinsi samaki walivyobeba utajiri, lakini kwenye maandiko pia yanaonyesha jinsi samaki walivyowazidia wakina Petro na hadi wakawaomba majirani kuja kuwasaidia. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba ni mtu ambaye utafanikiwa. Kwa hiyo ukiona ndoto ya samaki, jua ni mtu ambaye unaelekea kutajirika, kuwa mtu mkuu na mtu aliyefanikiwa sana. Lakini ndoto ya pili ni ndoto ukiota kinyesi. Watu wengi wanahisi ukiota kinyesi basi wewe utakuwa ni mtu ambaye utakuwa unafatwa na mambo mabaya au mikosi. Sasa hapo itategemea. Ukiota unakanyaga kwenye kinyesi, kweli hapo jua moja kwa moja ni mambo ya hatari kwamba hapo utapata mikosi, utaandamwa na mambo mabaya. Inawezekana kuna mikono ya adui imeandaliwa kuja kukuchafua, kukutumia uchafu, kukuharibia maisha. Kuna watu ambao wanakuja kuvuruga maisha yako. Au kuna kitu unaenda kukifanya ambacho hakitoleta mafanikio, kitakuwa ni chanzo cha kupoteana, kuchafuka, kuharibika au kuchafua jina lako. Lakini ukiota kinyesi tu kiko pale, wewe hujakigusa, hujakikanyaga wala hujafanya chochote, ina maana kile kinawakilisha kwamba ni hidden treasure. Ndio maana ukisoma Isaya 45 mstari wa 3 kwamba nitakupa hazina za gizani. Lakini pia ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 25, nataka nikusomee hapa uone jinsi kinyesi kinavyoweza kutumika kama utajiri.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo, kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 25. Nasoma, njaa ikawa kuu huko Samaria, na tazama wakauhusuru hata kichwa cha punda kikapata kuuzwa kwa vipande 80 vya pesa, na kibaba cha mavi ya njiwa kwa vipande 5 vya pesa. Kibaba cha mavi ya njiwa. Kwa hiyo ukiota kama ni mavi ya njiwa, jua hapo moja kwa moja ni nini? Ni pesa, ni uchumi, ni hidden treasure. Ni vitu ambavyo vitauzwa, vitakufanikisha. Kwa hiyo ukiota kinyesi, ina maana hapo kuna uwezekano mkubwa wa Mungu anataka kuja kukufunulia vitu vikubwa ambazo vilikuwa vimefichwa, kwa sababu vitu siku zote, vitu vyenye mafanikio na utajiri huwa vinafichwa kwa watu ambao wanakuwa na dharau. Ndio maana unaweza kushangaa kazi inayodharaulika au kitu kinachodharaulika ndio kimebeba utajiri. Kwa hiyo lazima hicho kitu uwe makini nacho kukielewa vizuri, na lakini lazima pia uangalie ni aina gani ya ndoto, ina maana gani. Kama ni ndoto ya kukanyaga au kugusa au kushika, hiyo ni hatari, omba haraka sana ili hicho kitu kikanseli. Lakini kama ukiona tu hujagusa, hujashika wala hujafanya chochote, jua hiyo ni utajiri uliojificha. Lakini ndoto ya tatu ambayo inaonyesha utakuwa ni tajiri mkubwa ni ndoto ya namba 8. Ukiota ndoto umeona namba 8 kwenye ndoto, jua huo ni utajiri mkubwa. Ndio maana kipindi kile unakumbuka kipindi kile Nuhu alivyotoka kwenye Sodoma na Gomora, wameshaunguza yote na anakuja kuanzisha maisha mapya. Ina maana wakiwa watu 8, Nuhu, mke wake, watoto wake watatu na wakwe zake watatu, ina maana wakapanda chomboni. Unaona, wamepanda chomboni wakiwa watu 8 na utajiri wote wakapewa njiwa, wakapewa kila kitu, wakaenda kuanzisha maisha mapya ya kitajiri, kuanzisha kizazi kipya. Lakini pia nataka sasa, ili kwa kutaka kuelewa zaidi, nataka usome kitabu cha Yeremia sura ya 41 mstari wa 15, lakini pia soma kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 21, soma kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 20. Utaweza kujua stori nzima na namna jinsi namba 8 itakavyokuonesha kwamba ni mwanzo mzuri wenye kuwa mtajiri na mtu aliyefanikiwa sana. Lakini ukiota nyama hapo lazima pia utaangalia, je, nyama hiyo ulikuwa unafanyaje? Ulikuwa unakula? Ulikuwa umepewa na mtu au ilikuwepo tu inachinjwa nyama? Kwa sababu kwenye maandiko matakatifu asilimia kubwa inaonyesha kwamba ilipokuwepo sherehe nyama zilikuwa zinachinjwa. Na ukiangalia vizuri, yule mtoto aliyekuwa amemkosea baba yake, alivyorudi wakamwambia tafuta andama aliyenona ukamchinjie huyu. Lakini sio hivyo tu, ukisoma kitabu cha, nataka nikwambie, ukisoma kitabu cha Daniel sura ya 10 mstari wa 3 kinakuonesha dhahiri. Ukisoma Kutoka sura ya 16 mstari wa 3, lakini ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 25 mstari wa 11, lakini kitabu cha Isaya sura ya 22 mstari wa 12 hadi 13. Ngoja sasa tusome kitabu kimoja tu hiki cha Isaya ili upate kuelewa, na hivyo vingine utavitafuta kwa muda wako. Kitabu cha Isaya 22, kitabu cha Isaya 22 mstari wa 12 hadi 13. Nanyi mlifanya birika la maji, 12 hadi 13. Siku hiyo Bwana Bwana wa majeshi akawaita watu walie na kuomboleza na kunyoa nywele zao na kuvaa nguo za magunia, na kumbe furaha na kuchekelea na kuchinja ng'ombe na kuchinja kondoo na kula nyama na kunywa mvinyo, tule tunywe, kwa maana kesho tutakufa. Kwa hiyo ina maana gani? Kwamba lazima uchinje ng'ombe. Hii inaonyesha furaha. Kuchinja ng'ombe inaonyesha kwamba sasa unaenda kufanyaje? Ni furaha na kuchekelea. Sasa hizi ni Bible verse ambazo zinaonyesha nyama ilikuwa na maana gani, lakini nyingine ni mkate. Ukiota mkate kwenye ndoto hii inamaanisha ni utajiri, sababu ukisoma Mathayo sura ya 7 mstari wa 9, Yohana sura ya 6 mstari wa 35 na Mathayo sura ya 4 mstari wa 4. Na hapa ndo inamaanisha kwamba Yesu Kristu ndo mkate wa uzima. Kwa hiyo mkate ndo utajiri, mafanikio ya kila mtu. Na alivyokuwa watu wana njaa, akachukua mikate mitano akaibariki watu wanakula. Lakini pia sita, ukiota tai, hapo ni uwezekano mkubwa sana wa kuja kufanikiwa, kwa sababu inaonyesha una ujuzi mkubwa wa kutafuta pesa, lakini kwamba utafanikiwa. Lakini pia inaonyesha kwamba sasa utaweza kuruka juu na kuwa mtu mkuu. Ndio maana hata Yesu Mungu mwenyewe kwenye wale wenye uhai wanne, na pia pale kuna kichwa cha tai, eagle, ambacho kinaonyesha kwamba wewe utafika mbali, utakuwa mtukufu, utapata utukufu, utapata kibali, utapata mafanikio. Na hapo ndo nataka usome kitabu cha Isaya 40:31, usome Mithali sura ya 23 mstari wa 5, soma Kutoka 19:4, soma Ayubu 9:26, soma Samueli wa pili sura ya 1 mstari wa 23, na hapo utaweza kugundua. Lakini pia ukiota grains, mavuno, ndio maana ukifuatilia vizuri sana kwenye mafundisho yote na kwenye maandiko matakatifu, wakati wa mavuno, kwamba wakati wa mavuno wa Midiani walikuwa wanakuja. Kwa hiyo mavuno ni kitu ambacho kina thamani, kina utajiri ambacho adui ana uwezo wa kuja kuiba. Lakini pia Mungu anakuambiaje? Mpeleka marimbuko yako. Marimbuko ina maana ni mavuno yako mwanzo kabisa. Na ukiangalia asilimia kubwa sadaka za kuinuliwa, Mungu mwenyewe kwenye mambo ya Walawi alikuwa anaonesha kwamba lazima uchukue marimbuko ya nafaka zako. Kwa kumbe ukiota nafaka, mavuno, ina maana ni kitu kikubwa sana cha utajiri. Ndio maana kuna sherehe za mavuno kwenye maandiko matakatifu. Sasa nakutaka ukasome Hesabu sura ya 18 mstari wa 27, ukisoma Mambo ya Nyakati 27:16, soma pia Mambo ya Nyakati 26:5, soma pia Mambo ya Walawi 26:5, lakini pia soma Mambo ya Walawi 23:15 na hadi na 22 utaona. Lakini sasa tuje kwenye bees, nyuki. Namba 8 ni nyuki. Unapoota nyuki, ina maana kubwa kwamba sasa wewe utakuja kutajirika, kwa sababu promise namba 1 ya wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri kwenda Kanaani, waliahidiwa maziwa na asali, na asali chanzo chake ni nyuki. Lakini pia nataka nikuoneshe hapa, ukisoma kitabu cha Waamuzi, sura ya 21, Waamuzi sura ya 14 mstari wa 8, utaona hapa jinsi Mungu anavyokuambia. Mstari wa 8, kisha baadaye akarudi ili kumtwaa, naye akageuka kando kuangalia mzoga ule wa simba, na tazama nyuki wengi walikuwemo ndani ya mzoga wa simba. Kwa hiyo nyuki ina maana wamejitengenezea makao, kwa hiyo wana nguvu kubwa ya kuweza kutajirisha na kuweza kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo kama kitu kinaweza kukaa ndani ya simba, ina maana hicho kina maana gani? Ina maana simba yani wamegeukwa kama sehemu ya kuweza kuzalia. Lakini pia ukisoma kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 44, pia utaoneshwa Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 44, lakini utasoma kitabu cha Yoshua 24:12, utapata taarifa nzuri jinsi Israeli walivyoahidiwa samaki, walivyoahidiwa asali. Lakini pia mwisho kabisa ni ndoto ya dhahabu. Ukiota ndoto ya dhahabu, jua sasa hapo unaweza kuja kupata utajiri mkubwa. Na dhahabu kokote kule inakojulikana, hata kwenye ulimwengu wa kawaida, inaonekana ni sehemu yenye utajiri mkubwa, na hakuna utajiri kama dhahabu. Kwa maana ukisoma kitabu cha Ufunuo, nataka nikusomea hapa kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 18, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Mungu mwenyewe anakuambia kwamba nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri. Unaona, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuwa kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho yako kujipaka macho yako upate kuona.
Lakini pia nataka usome kitabu cha Mithali 20:15, usome Wafalme wa Kwanza sura ya 9 mstari wa 21 na Mwanzo 2:12. Utaona jinsi dhahabu ilivyokuwa inatumika. Nataka nikuambie kitu kimoja. Unajua namna sahihi ya kutafsiri ndoto, lazima uwe unaijua maandiko. Ujue je, kwenye maandiko hichi kitu labda kama ni dhahabu, kama ni ng'ombe, kama ni maziwa, kama ni asali, ilitumika kwa namna gani? Kwa sababu vile vitu huwa vinatumika kwa namna nzuri, muda mwingine kwa namna mbaya. Sasa lazima uwe unajua, unapiga picha ya maisha yako. Je, unapitia hali gani kwa sasa? Je, ulipoona hichi kitu kinawakilisha nini? Kina maana gani? Kinaweza kiwe Mungu alilenga nini? Kwa nini anionyeshe ng'ombe? Kwa nini anionyeshe dhahabu? Kwa nini anionyeshe kinyesi? Kwa nini anionyeshe hiki? Hapo ndipo utakapoweza kupiga picha uone, je, Mungu kweli anakuonya juu ya kitu, anakutaarifu juu ya kitu, au anakueleza maisha yako ya mbeleni yatakuwaje? Hapo ndipo utakapoweza kujua ni namna sahihi gani ya kuomba, kwa sababu njia pekee ya kukuonesha zile ndoto ni majibu, aidha ni majibu ya maombi yako, au Mungu anataka kutaarifu ufanye nini, au akupe maelekezo kwenye yale majibu aliyokupa. Je, kama ni utajiri fanya nini? Kama unataka kufanikiwa fanya hivi. Kama unapitia magonjwa fanya hivi. Kama unapitia changamoto fanya hivi, ili kwa lengo tu kwamba upate taarifa kutoka kwa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. Mungu awalinde, awabariki na awafungulie maono na ndoto na kuweza kujua namna ya kutafsiri, ili taarifa za Mungu na ujumbe wa Mungu na mafundisho ya Mungu yaliyotiwa muhuri tuweze kuyaelewa na tusije kuangamia kwa kukosa maarifa. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. Be blessed. Thank you for watching.